Tazama, wewe ni Bwana Mungu Weza Baba, wewe unaweza yote, mfalme wa amani, Mungu wa mwanzilishi, unaweza yote Bwana. Tunakushukuru jioni ya leo kwa sababu wewe ni mweza. Oh, je, kuna neno? Kuna neno, kuna neno. Oh, usiloliweza, usiloliweza Yesu. Oh, je, kuna neno? Kuna neno. Tumwambie Yesu asante, hakuna neno asiloliweza Bwana. Jioni ya leo tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi kwa sababu ni mengi ambayo Bwana unayaweza. Ni mengi ambayo Bwana tumeona tumeshindwa, lakini Bwana umetuwezesha. Baba, jioni ya leo tunasema hakuna usiloliweza Bwana. Tunajua ya kwamba magonjwa unaponya Yesu. Hakuna Bwana usiloliweza, hakuna likushindalo Baba. Asante Bwana kwa ukuu wako. Asante Bwana kwa rehema zako Baba. Asante Bwana kwa uzima. Asante Bwana kwa amani. Asante Bwana kwa baraka ambazo Bwana umezionyesha Bwana katika maisha yetu. Asante Bwana kwa ukuu wako Baba. Hakuna neno usiloliweza Bwana. Tunakushukuru mfalme wa amani. Tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Baba kwa mambo makuu unayoyatenda katika maisha yetu. Hakika hakuna usiloliweza Bwana. Jioni ya leo tuna kila sababu ya kukushukuru kwa sababu ya matendo makuu unayotenda katika maisha yetu. Baba, asante kwa sababu hakuna neno usiloliweza. Baba, tunasema ni asante kwa sababu hakuna neno usiloliweza. Tunakushukuru mfalme wa amani. Tunakushukuru Bwana kwa wema wako. Baba, tunasema ni asante Bwana. Wewe ni Mungu mfalme mwema. Hakuna neno usiloliweza Baba. Ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gani gumu usiloliweza? Baba, hakuna mfalme mwema. Ndiposa tunasema asante jioni ya leo Baba, kwa baraka, kwa amani, kwa uzima, kwa upendo wako mkuu, kwa umoja wako ambao Baba umedhihirisha Bwana katika maisha yetu Bwana. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni mwema. Bwana, pewa sifa na utukufu, maana Bwana unastahili. Asante Mungu wa mwanzilishi. Asante Bwana kwa ukuu wako. Asante Bwana kwa neema yako. Asante Bwana kwa baraka. Asante Bwana kwa uzima. Asante Bwana kwa neema. Asante Bwana kwa baraka. Asante Bwana kwa upendo. Tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Tunakushukuru kwa uzima wako. Tunakushukuru kwa neema yako. Tunakushukuru kwa baraka zako. Tunakushukuru mfalme mwema. Asante Bwana. Wewe ni mwema na hakuna aliye kama wewe Bwana. Pewa sifa na utukufu mfalme mwema. Asante Bwana kwa sababu wastahili Bwana. Wewe ni mwema na hakuna aliye kama wewe Bwana. Pewa sifa na utukufu maana Bwana unaweza. Asante Yesu. Asante Bwana. Asante Yesu.
Rehema zake zimetufunika.
His mercies have covered us.
Amekuokoa, ameniokoa na kila lisilofaa.
He has saved you and I from all not worthy.
Ni rehema zake,
It is His mercies,
si ujuzi wetu
not our knowledge
wala si uzamani wetu wa kuokoka.
and not our old age in church.
Amen.
Amen.
Ni rehema zake,
It is His mercies
maana yeye ni Mungu mkuu mwenye uwezo.
because He's the mighty God with the power.
Atakalo kulifanya na alifanya,
What He wants to do, He can execute.
na sio taka kulifanya alifanya.
What He doesn't want to do, He can't execute.
Kinasema chuo, yeye ndiye husema jambo liwe,
The Bible says He's the one who can allow something to happen.
tena yeye ndiye husema jambo lisimame na linasimama.
Again, He can stop something from happening.
Aliamuru mvua za mafuriko zije
He commanded the floods to come,
na zikaja.
and truly the floods come.
Ni nani awezaye kushindana na yeye?
Who can argue with Him?
Oh, tunaangamia,
We are perishing and perishing, crying.
Ni yeye, sisi ni watu wake,
And we are His people,
na mvua ni zake, nyuto ni yake.
and the rains are His, all the rivers are His.
Ni nani awezaye kushindana na Mungu?
Who can argue with Him, God?
Amen.
Amen.
Haya, na pesa zenu zuieni mafuriko, hatuwezi.
Now, with your money, stop the floods. We can't.
Na mabilioni ya pesa, haya zuia yasije shambani mwako.
You have billions of money, stop the floods. You can't.
Yamekuja.
It has come right now.
Amba zuia na noti zako ni nyingi, zuia yasije. Hakuna.
Stop the floods with your money. You have a lot of money.
Mkubwa mpaka mdogo.
Young and old.
Mungu mkuu mwenye uwezo.
Mighty God with the power.
Ni nani aweze kushindana na yeye?
Who can accuse him?
Sijui mna degree, haya zuia maji na degree yako.
Whether you have a degree, stop the water with a degree.
Yameamriwa na Mungu yaje.
Commanded by God to come and flood around.
Kwa hivyo kitu kikubwa ni kumwogopa Mungu.
So, the greatest is fearing him, God.
Chini ya jua hapo ukiwa mwanadamu, ukijua ya kwamba wajua utokako uendako hujui,
Under the sun here as a human being, knowing that you know where you come from, but wherever you're heading to, you don't know.
muogope yeye.
Fear him, God.
Kila saa muogope yeye.
Every time fear him, God.
Kwa kila utendalo, kwa kila wazalo,
In anything you do, anything you think of,
maana wajua dakika hii, dakika ijayo huijui.
because you don't know the next fraction of a minute what will happen.
Ndio juzi tukamuomba Alhamisi, Alhamisi ile,
That's why we pray to God on Thursday,
Mungu atuokoe
God to save us
na mvua za mafuriko.
from the floods.
Amen.
Amen.
Tukamwambia tumekubali wewe ni mkuu,
We told him we've accepted you are mighty.
tumekubali wewe ni mwenye uwezo,
We've accepted you have the power with you.
tumekubali wewe usemalo liwe lawa,
We've accepted that whatever you say to happen will happen.
ila sisi ni watu wako.
But you are people again.
Tunajua tu wenye dhambi, na si kwamba tunajua tu wenye dhambi.
We are sinners. It doesn't mean we know, but we are already sinners.
Lakini wewe ulisema tangu Nuhu utaipiga dunia tena na gharika.
But you said from the time of Noah, you no longer smite the world with the floods.
Alisema hivyo
He said so,
akidhani kwa gharika hiyo watu wataogopa wasirudie maovu.
thinking people will fear and not go back to evil again.
Alisema hivyo, sitaipiga tena dunia
He said, I'll never smite the world again.
kuangamiza watu wote, na pengine wangetubu.
Destroying all people, yet they would have repented.
Sitaipiga tena.
No, I'll no longer smite the world.
Akidhani wataacha
Thinking people will forsake
kuingiliana, kuchukiana.
committing incest and hating each other.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, wamerudia tena wanadamu chini ya jua.
Now human beings under the sun have gone back to wickedness again.
Mtu kuchinja mwenzake si kitu leo.
One beheading someone is nothing to him today, so long as he has got money in his pocket.
Mradi amepata pesa mfukoni, gia ameweka. Yale yale
The same cases,
ya muhimu duniani leo.
they are present in this world today.
Kusikia mwana ameshika mimba na ni ya babake,
One conceived by the father is there.
ni ya shemegi yake, ni ya baba mdogo, ni ya mkwe.
The in-law maybe. And the uncle, maybe the in-law.
Hayako, si yako duniani hapa.
They are happening.
Na ni yale yale yaliyofanya Mungu aangamize dunia yote na gharika.
And these are the same things that made God to destroy the world with floods.
Akidhani hawatarudia tena, maana wataogopa.
Thinking they'll fear, they'll no longer go back again to wickedness.
Hayo hayo leo yanafanyika leo.
The same cases are happening even today.
Amen.
Amen.
Ndio nikawaambia juzi Alhamisi ile, tumuombeni Mungu asamehe.
That's why I told you on Thursday we pray to God to forgive.
Sisi wachache kwa niaba ya ulimwengu,
The few of us for the sake of the whole world.
Mungu atusamehe.
God to forgive us.
Kule mafuriko yaliko, Mungu aokoe.
Where the floods are, God to save.
Na kule hayajafika, Mungu angaa tuokoe.
And where it has not rained, God to save us.
Na tunamshukuru Mungu wetu. Kama ninyi hamjaona kwamba amejibu, amejibu.
And we thank our God. If you've not seen him answering, he has answered already.